Yanga wenzetu wana ukatili mkubwa. Ili nikiangalia ile mechi ya juzi ile tulioshinda tatu, baada ya kushinda ile hat-trick tatu, tukalizika.
Nyie mlipopiga tatu mkalizika.
Tukalizika.
Yanga hawaridhiki.
Mpira unacheza chezwa nyuma tu mpaka umeisha. Hawa unakuta mtu anaenda kwamba ana uchu.
Ndio maana anapiga mtu sita.
Mara sita, mara tano, yani wana uchu. Ile mechi ya juzi kusema kweli, mimi kama mimi Simba nasema, tu baada ya kushinda zile goli tatu, tukaanza kurudi nyuma moja moja mpaka mpira ukaisha. Hatukushambulia tena.
Tutoke hapo. Eneo la goalkeeper, Yanga na Simba wapi kuna ubora mkubwa?
Kwa kuhusu golikipa pale nikiangalia wote wana ubora. Isipokuwa tu mmoja kidogo ana madhaifu. Wa Yanga ana madhaifu.
Yaani unajua kwenye ubora kuna kuzidiana.
Wa Yanga na madhaifu.
Wa Yanga na maana Simba wako vizuri.
Mbele mpira tu unaingia wenyewe, mara kafanya hivi Wa Yanga kidogo, lakini kwa kudaka wako vizuri.
Eneo la viungo washambuliaji, Kibu Dennis Prosper, Elie Mpanzu, Ladack Chasambi, sijui Edwin Balua. Lakini kule sasa wana Maxi pia, wana Pacome Zouzoua, wana Stephane Aziz Ki, wana Clatous Chota Chama.
Nikwambie kitu. Mechi ya Jumamosi. Yaani mimi mtu hapa mpaka sasa hivi namwazia atatusumbua.
Ni nani?
Huyu Max.
Yaani unachomoza ni Max.
Max yule bana ule. Yaani hapa mimi hapa ndo napata, yaani nakosa hata usingizi.
Yaani wewe Simba Max tu yani.
Ndio kiini kile.
Yaani yule ndo kiini yule.
Yaani yule, unajua watu wakiangalia mpira hawaangalii vizuri. Hawaangalii mpira.
Awaangalie.
Max ni msumbufu. Sio Aziz Ki.
Bwana, shabiki wa Simba anamwogopa sana Maxi.
Max pia Nzengeli.
Baba mchungaji anachomekea dakika 90, anamwogopa sana Maxi Mpia Nzengeli.
Ehe. Nakupa sababu. Najua ukiangalia hivi katika mpira, ukiwaona hivi unamuona kabisa kuna mtu pale. Hata Ulaya ipo. Unaona kuna jicho fulani. Ila sasa mashabiki wengi huwa hawaangalii mpira, hawaoni.